Wamekubali kwamba walitumia kitoweo ambacho kina sumu, walitumia kasa. Tukubali tu kwamba usiku wa jana tumepokea wagonjwa kama 7 hivi kutoka Tumbe ambao wanasadikiwa kwamba walitumia chakula cha sumu na kuweza kupata hiyo shida ya kubidi kwamba lazima waweze kulazwa kwenye hospitali ya Micheweni. Kwa kweli baada ya kuzungumza nao na kuchukua maelezo yao ya kina asubuhi ya leo, wamekubali kwamba walitumia kitoweo ambacho kina sumu, walitumia kasa. Kwa hivyo wamekiri wenyewe jambo hili na kwamba hospitali imejitahidi kwa level kuweza kuitibu hii shida. Ni wagonjwa 7 kwa ujumla, lakini mmoja alikuwa kwenye hali mbaya sana. Kwa hivyo juhudi yote ilifanyika, lakini mmoja alitutoka huyu wa miaka 5. Kwa hivyo asubuhi ya leo alifariki mmoja, na hao 6 waliokuwa wamebakia wako katika hali ambayo kwa ni nzuri. Sasa kwa kushirikiana na wataalamu wenzetu wa Kijerumani ambao kwa wako hapa, kwa hivyo tunategemea inshallah baada ya kifo hicho kimoja tulichokipata, wengine hatutegemei kupata vifo wala hatujapokea tena kesi nyingine zaidi kutoka maeneo hayo. Kwa hiyo kubwa tunalotaka kuambia wananchi tu ni kwamba jamani, bado tunaendelea. Nchi hii inajitahidi serikali kutoa taarifa kupitia taratibu hizo ziweke kwa vyombo vyake, kwa mashirika pamoja na wizara zake, kukataza kwamba kwa mfano kama kasa sasa hivi wanazuiliwa kwamba wasitumiwe kama kitoweo, lakini ndugu wananchi bado wengine wanajaribu jaribu kuwapenyea penyea. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba wakubali hizo taratibu za nchi zilizokuwa zimewekwa, kwamba ni vitoweo zamani vilikuwa vinatumika, lakini kwa sasa hivi tujaribu kuviepuka. Kwa hivyo sisi kama wataalamu inshallah tunawaambia wananchi hebu wajaribu kufuata hizi taratibu ambazo kwa wanapangiwa. Na kwa wale ambao kwa wako hapa tutajitahidi kwenda nao vizuri ili inshallah na wao waweze kupona.